Have a project that we're working on that has to do with developing grassroots innovations in rural Tanzania. And basically it's about the use of renewable energy such as solar in order to increase the income of farmers, of small business owners, and those who are in the non- and agricultural sectors. So basically this project started in 2020 and it's ongoing. We are in three different regions, and that is Dodoma, Morogoro, and Iringa. So basically our success stories are in Dodoma, whereby we have had 9 interventions, and these interventions are in various areas, including a solar power tailoring center. We have 2 of them. We have 2 digital centers. We have 2 irrigation pumps.
KAKUTE kwa mara ya kwanza tulipokutana nao, basi tukafanya nao mahojiano, wakafika hapa kwangu wakapaona, basi wakajua, wakaona kwamba kweli nina uhitaji. Ilipofika mwezi wa 10, KAKUTE walikuja tena hapa kufanya survey, wakaangalia mazingira yangu, basi wakajua kwamba nao uhitaji kweli wa kutaka nishati. Ndipo mwezi wa 11 2020 KAKUTE wakaja tena kwa mara ya 4, ndipo wakaja kunifungia hii mitambo ambayo inaonekana hapo nje. Basi wakawa wamenifungia na wakawa kwamba hasa tunakuachia kwa miezi 3, endelea kwanza kukutumia uone kama unakufaa ama haukufai. Kwa hiyo kwa kweli nishati ya kwanza waliponifungia kwanza mimi mwenyewe nilishangaa kwamba namna gani ya hii nishati waliokuja kunifungia hapa. Maana yake ni umeme kabisa, tena moto wake ni mkubwa. Kwa hiyo baadaye ya test ile tuwa test kutumia mashine, kwa mashine kazi kaenda vizuri, moto ni mzuri, hakuna shida yote iliyotokea, mtambo hausumbui na umetatua sana changamoto ambazo nilikuwa nazo. Changamoto nyingi sana mtambo umetatua, pia tena umekuwa una manufaa hata kwa jamii ambayo inanizunguka. Jamii ambayo inanizunguka pana wengine wanaita hapa simu zao na wachajisha, wanapata mawasiliano kwa njia rahisi na umeme hausumbui. Kwa hiyo KAKUTE ni moja ya shirika ambalo limetatua changamoto zangu katika huduma yangu hii au kazi yangu ya ufundi.
Wakati najifunza kwa changamoto ambazo nilikutana nazo na kidogo zilikuwa zinanikatisha tamaa, nilikuwa nachoka sana, manake tulikuwa bado hatuna mfumo huu wa kutumia umeme wa jua. Kwa hiyo baada ya KAKUTE kuja kutufungia mfumo wa utumiaji wa sola, kidogo zile changamoto za kuchoka, kuchelewesha kazi zikawa zimeshatatulika na nguo zikawa zinaisha kwa wakati, tofauti na mwanzo wakati tunakanyaga. Kwa hadi sasa hivi tunaendelea vizuri, kwa maana ya kwamba tunashona muda wote, iwe usiku iwe mchana.
Baada ya kuona changamoto hii wananchi wanaipata, ikanibidi nianzishe hii huduma ya kutoa pesa. Lakini yote kwa yote, nilipokuwa nikiendelea kuiangalia mazingira yanavyokwenda, pia niliona kuna fursa nyingine ya kuweza kuianzisha ambayo nikaona ni bora nianzishe huduma ya kuonesha banda la video. Lakini sasa je, nitawezaje kuanzisha banda la video? Kwa hiyo ikawa ni changamoto kubwa kwa upande wa swala zima la umeme. Kuna siku nilipata simu kutoka kwa mtendaji wa kata, tukawa tumeenda pale tukakutana na wadau, nikiwa na maana watu wa KAKUTE. Walivyokuja wakajitambulisha wao ni akina nani, na siku iliyofuata nikawa moja ya watu ambao nimechaguliwa kwa ajili ya kwenda kupata semina. Kwa hiyo nilipata ile semina, baada hapo walinitembelea eneo la site, wakaja wakaona na wakawa wameniwezesha solar power pamoja na betri, na naweza nikasema umeme ambao sasa ukawa umeme wa kutosha. Kwa mpaka sasa nikaona kwamba nianzishe banda la video hilo bila wasiwasi wote kwa sababu umeme upo wa kutosha. Pia nikaanzisha sehemu ya kuchaji simu na pia nina mpango wa kuania kufungua saruni. Kwa hiyo yote kwa yote KAKUTE wamenisaidia sana katika swala hili la kupata umeme.
Katikati ya eneo hili wananchi walikuwa wanafuata maji sehemu mbalimbali na ni kwa umbali, na hata walipoyakuta yale maji yalikuwa machafu, tope. Lakini baadaye mimi nilipata fahamu, nikamuona mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki pamoja na mtendaji, wakaniunganisha na KAKUTE. Moja kwa moja niliambiwa niandike barua baada ya kumuona mtendaji kwenye ofisi yake ya serikali ya kijiji ya mtaa. Nikaambiwa kuna shirika au kuna NGOs ambayo inaitwa KAKUTE. Mtendaji alinisaidia Kawasiliana nao na mimi nikajieleza, na baada ya muda KAKUTE walisema tupige picha, tukapiga picha, tukarusha kule pamoja kupitia mtendaji. Baadaye waliniambia KAKUTE wamekubali kunisapoti pampu pamoja na sola na mtambo kwa ujumla, tuandae kitako cha kuweka tenki. Tumefika hatua fulani tumeweka tenki, tumefika hatua fulani tumeletewa mitambo, sola pamoja na pampu yake moja kwa moja. Kwa hiyo tukafanikiwa kupata maji. Wananchi hawa wamefurahi sana, wananunua maji pale kwa shilingi 100, lita 20, yani dumu kubwa. Na watu hawa sasa wanapata maji pale, maji salama kwa kunywa. Na mpaka sasa hivi niko na mikakati, nimejana tu nilikuwa namalizia kujenga mlambo kwa ajili ya kunywesha ng'ombe. Kwa hiyo watu wa hapa wamefurahi na KAKUTE wamekuwa mkombozi kwao, kwa sababu watoto wadogo, wamama, watu wazima waliokuwa hawawezi kupata maji wanapata maji ya kunywa na salama. Kwa hiyo naipongeza KAKUTE sana kwa kunisaidia mimi kwanza binafsi kunifanikisha mradi wangu, lakini pia kwa kusaidia kuleta ukombozi katika wananchi wa maeneo ya kijiji cha Zepisa B.
We have various stakeholders of which we are thankful for their support in different ways, including the local government in these three regions. We have the energy suppliers, we have educational institutes, we have other stakeholders who give us consultations, including our steering committee members, SELCO and SAGCOT.
Kama mtendaji wa serikali ndani ya mitaa hii, niseme tu KAKUTE wamefanya jambo kubwa sana, na kwa namna hii ambayo wanaendelea KAKUTE, sisi kama serikali kwa ngazi hii ya mtaa tunaendelea kuwashukuru na kuwaomba waendelee kufanya hichi kitu, kwani wamefanya vitu ambavyo vimewafanya wananchi wawe bora zaidi, kwa maana ya kujitambua walipo na wapi wanaenda.
KAKUTE wamekuwa ni msaada sana katika halmashauri ya jiji la Dodoma, hususan kwenye hizi kata 4 ambazo tunafanya nao kazi, ambazo zina jumla ya wajasiriamali wapatao 9. Kwa halmashauri ya jiji la Dodoma uhitaji bado mkubwa sana. Tuna wajasiriamali wengi sana ambao wanahitaji kuungwa mkono au kushikwa mkono ili waweze kusogea mbele. Wajasiriamali wako wengi ambao sisi kama jiji hatuwagusi, na kadri ambavyo tunafanya community awareness ndivyo ambavyo wajasiriamali wanaibuka na uhitaji. Kwa hiyo wataendelea kutokea wapya wa kutosha, na tulikuwa tunaomba kwamba shirika la KAKUTE lisituchoke, liendelee kushirikiana na sisi kwa sababu uhitaji bado mkubwa sana.
Karibia sehemu zote ambazo tumefunga system hizi kwa wajasiriamali wale wameweza kujikwamua kimaisha kwa kuongeza kipato chao walichokuwa wanapata kwa siku na kwenda kupata kipato cha kiwango cha hali ya juu.